Niache!
Nisikilize. Naomba nisikilize. Kweli kabisa umeamua?
Nimeamua. Nimechoka. Nimechoka. Ni bora niweke wazi kila kitu kiwe sawa. Kila kitu kifikie mwisho sasa. Nimechoka.
Angalia uamuzi unaotaka kuchukua. Usije ukaharibu maisha ya brada.
Unasema kwa sababu hujui ni kitu gani napitia mimi. Haujui napitia maumivu ya namna gani mimi. Laiti kama ungejua, wala usingeniambia niache. Usingenizuia unavyonizuia hivi. Nimeamua. Na ni lazima ukweli uwe wazi. Lazima niende.
Kwa umeamua kuweka ukweli hadharani. Sio uamuzi sahihi. Sio muda wake sasa hivi. Naomba uache. Muda utafika.
Baba, nipo tayari kwa chochote. Na uliniambia mwanaume jasiri haogopi. Mwanaume jasiri hakai na siri moyoni. Na mwanaume jasiri huitafuta amani. Baba, nakuamini na wewe ni jasiri. Nakuomba tuendelee na safari yetu ili tuweze kufika tunakoenda.
Mary, usilolijua achana nalo.
Ragamba,
niache.
Kuna maneno hayakusemwa, kuna machozi hayakuonekana, kuna mioyo iliyo siri ya baba. Miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka maneno
Vipi?
Nimechoka.
yaliyofichwa, machozi yaliyomezwa kimya.
Lakini tumekaribia kufika mwanangu.
Mimi nimechoka.
Ilibeba maisha ya watu.
Baba, mimi nimechoka. Siwezi nikaendelea kusonga mbele. Umewahi kujuta kuwa baba yangu?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu siku hizi unaniona, lakini kama unioni. Ninazungumza, lakini kama usikii ninachosema. Na kila nikikukaribia naona kama kuna ukuta mkubwa kati yetu.
Dada, sijawahi kujuta kuwa baba yako. Na hata kama ningezaliwa mara elfu, basi ningeomba tena wewe uwe mwanangu.
Basi niambie kosa lako. Tulibebe wote wawili, usilibebe wewe mwenyewe peke yako.
Tatizo si wewe. Tatizo ni mimi. Natamani ungejua ni kiasi gani natamani kufanya hivyo. Lakini kuna ukweli mwingine ukishautamka hauwezi kurudisha kwenye kinywa. Na ukishatoka hubadilisha maisha ya watu milele.
Baba, nakumbuka mama kipindi bado akiwa hai alikuwa akiniambia, ukimwona babako amekaa kimya usimchukie. Kuna vita ambavyo anapigana huwezi kuviona. Sikuelewa maneno yake. Leo ndo naanza kuelewa.
Mwanangu, Rehema alikuwa mwanamke mwelewa. Aliweza kunielewa hata pale ambapo mimi nilishindwa kujielewa.
Natamani ningemkumbuka vizuri, lakini sura yake imeanza kunitoka kichwani.
Miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka maneno yaliyofichwa, machozi yaliyomezwa kimya. Siri ya baba.
Hii ndo picha pekee baba ulioibakiza.
Ndio, nilikuwa nazo nyingi, lakini baada ya kumpoteza mama yako sikuwa na nguvu ya kuziangalia.
Na maswali ndani ya moyo nilikiuliza, baba yangu yuko wapi? Kwa nini upendo wake haukuwa karibu?
Usiweke mfukoni, iweke moyoni, maana ndo sehemu ambayo bado mama anaishi.
Sawa naona.
Siri ya baba ilibeba maisha ya watu.
Hapa kazi sasa.
Wewe ndo msaidizi wangu. Oh, oh. Naweka imani kwako Mungu wangu, peke ndo unanisikia, wewe ndo peke msaidizi wangu, unaweza kunitetea.
Zagamba.
Kuna magumu mengi napitia.
Mzee Mbaraka.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Nilikuwa nakuja kwako mzee.
Sikuwaza kwamba utakuja hapa. Huyo ndio mwanao?
Ndio mzee wangu. Ni yeye.
Shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu. Umefika kwa hiari yako au umekuja tu kwa sababu muda umekulazimisha?
Nimekuja kwa sababu nimechoka kuuficha ukweli. Nimechoka kuishi katika maumivu. Napitia wakati mgumu sana mzee Mbaraka. Napitia wakati mgumu sana. Na ndio maana nimekufuata.
Sawa. Basi kama umeweza, kama umeamua kufungua mlango wa jana, hakikisha una uwezo wa kuibeba kesho. Karibuni, kuna mengi ya kuzungumza. Karibuni nyumbani, twende.
Mwanangu, unajua ni kwa nini amekuleta babako hapa?
Hapana babu, lakini najua amechoka kuficha jambo.
Ni kweli kuna watu huzeeka kwa sababu ya miaka, lakini vile vile kuna watu waliozeeka kwa sababu ya huzuni, na hili limekumba sehemu pana sana, na baba yako ni mmoja wao.
Baba, kwa nini haujajisamehe?
Kwa sababu kuna wakati nilichukua uamuzi, nilihisi kwamba huo uamuzi ni uamuzi sahihi, lakini baadaye nikaja kugundua uamuzi wangu uliumiza watu wengi sana, yaani uliua maisha ya watu wengi sana.
Uamuzi gani?
Pole Nzagamba, pole. Tuliza moyo, pole. Nzagamba, usikimbize ukweli. Ukweli una nguvu, lazima upewe nafasi ya kusikika.
Miaka 12 iliyopita nilikuwa kijana wa ajabu sana. Nilitaka kuthibitisha kwamba ninaweza kubadili maisha ya familia yangu kwa haraka. Nilikubali ahadi ambayo sikuielewa vizuri. Mimi nilidhani itaniletea heshima, lakini ilikuwa tofauti. Iliniachia lawama kubwa sana.
Na mama alijua?
Alijua kila kitu, lakini hakuniacha. Alikuwa pembeni yangu kila siku. Aliniambia makosa yanaweza kusahihishwa kama moyo bado una ukweli.
Rehema alikuwa ni mwanamke wa kipekee sana. Aliamini mtu anaweza kubadilika, na kweli umebadilika. Lakini dunia kama dunia huwaga haisahau haraka.
Baba, sitajali ulikuwa nani jana. Mimi nakujua kama babu unayenilea leo.
Huu ndio mwanzo wa uponyaji, lakini bado kuna mtu mmoja ambaye bado hajawasamehe, na bila kukutana naye huyo mtu, mzigo huu utakuwa haujaisha.
Sasa ni wakati wa kwenda. Safari niliyoikwepa kwa miaka mingi natakiwa niianze leo.
Basi muwe na safari njema.
Asante.
Siri ya baba. Miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka maneno yaliyofichwa, Machozi yaliyomezwa kimya. Siri ya baba ilibeba maisha ya watu,